Hakuna tatizo kati ya Esha Buheti pamoja na Shilole, na vile vile hakuna tatizo kati ya Mange Kimambi na Shilole. Hii ni kwa sababu Mange Kimambi alimshambulia hivi karibuni Shilole kutokana na jinsi alivyomjibu Alikiba. Alikiba ambaye alimchana ama alisema kwamba hakumpa mwaliko Shilole, na Shilole akawa amekasirika na kuandika posti ndefu sana kuonesha kusikitishwa na kile ambacho Ali amekisema. Kwa hiyo pakatokea kama kutoelewana hivi kati ya wawili hao, na wengi tukawa tunadhani kwamba kutokana na hilo basi Shilole na Esha watakuwa hawaelewani kabisa. Sasa hilo sio kweli, wako vizuri kabisa. So kuna hizi channel mbili, ndugu zetu Bingo pamoja na Karima Story walikuwa wanafanya interview na Esha Buheti. Katika interview hiyo wakawampigia simu Shilole vile vile, ambaye Shilole alithibitisha kwamba yeye na Esha wako sawa, no problem at all. Sasa kupitia Instagram jana, Mange Kimambi ameishare hiyo video, kipande hicho kifupi ambacho Shilole alikuwa anaongea kwenye simu, halafu akaandika, mna maana gani kumaliza bifu? Sasa mnataka watu tukale wapi wakati mlitupa cha kuposti? Sijapenda. Akasema, I'm kidding, this is great. Ila Shilole sio mtu serious kabisa kwenye ugomvi. Haki jana nimechat naye anacheka, anasema anampenda Kiba wala hakumean kumdharau. It wasn't serious. Ila mwisho akamalizia, ila ni kweli nimempita followers. Akaweka emoji ya kucheka. Haki ilibidi nicheke tu nimwache. Shilole ukimchukia, mimi nahisi utapata vidonda vya tumbo. Yaani anaongea na mimi simply, utasema sio yeye aliyenipiga na kitu kizito kichwani aliponiita mrija wa juice. Akaweka hiyo emoji ya kucheka tena. Akaendelea, Alikiba tu yamalize basi. Na wewe sometimes sio kila kitu uchukie, vingine potezea. Najua hata mie umenimind, ila ulijikaza tu kunipa dongo langu. Akaweka emoji za kucheka. Tusamehe basi dada zako, mimi Shilole na Esha tuanze upya. Ndiyo tunakupenda kivyetu, ila na wewe tuoneshe mapenzi japo kidogo. Unadhani tunajisikiaje upande wa pili machawa wanavyothaminiwa na bosi? Tuthamini basi na sisi. Sasa hapa Mange Kimambi amemalizia na kitu kama cha kuchekesha tu kwamba wanahisi kwamba wao wanaomshabikia Alikiba haifeel ile love ambayo watu wengine, akimaanisha watu ambao ni machawa wa Diamond Platnumz anavyowathamini. Yeye amejiweka kabisa kama ni chawa, yeye pamoja na Esha. Of course sidhani kama Shilole yuko katika hiyo side, lakini anasema kwa upande wao, yeye akiwemo, anahisi kwamba wanahitaji kuthaminiwa zaidi na bosi ambaye ni Alikiba. So conversations zikaendelea hapa, Shilole akacomment akisema hapana kuweka vitu moyoni, nao nipo vizuri kabisa. Akaweka emoji ya kucheka na love. Hivi delivery ya Mange haiwezi kukufikia huko? Naona. Alafu huku chini Mange Kimambi akaja kumjibu akimwambia, hapo kwenye delivery ya chakula naogopa, labda wote na Esha mnitumie, la sivyo msije mkagombana tena. Alafu Mange akaweka emoji ya kucheka. Alafu huku chini Esha Buheti akaja kujibu vile vile akisema, nimecheka we dada, mpana kama ukuta wa VETA. Haya Shilole, andaa msosi fasta, pitia na chapati na vitumbua tumtumie dada. Wengine wakaendelea vile vile kucomment hapa. Shilole akarejea tena kwa kucheka alichokiandika Esha Buheti. Conversations za watu wengine zikaendelea, lakini huku chini pia katika comment ambayo inajitegemea, hii ilikuwa ni comment ambayo imepata replies nyingi sana. Esha aliandika, ila Mange hupitwi bana, maisha mafupi mpenzi, mi maugomvi siyawezi, nao tuchukue mswala tuswali, tuitafute pepo, sio kumkaribisha shetani. Alhamdulillah, kila kitu kipo sawa sasa. Naona ni kwamba kati ya Esha na Shilole is all good, hakuna tatizo, wako sawa na wanaweza hata wakafanya jambo pamoja. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.